Huyu dada anaitwa Sophie anaanza kwa kutusimulia kuwa kila mwanaume atampa nafasi kwenye maisha yake, lakini atakayefanya vizuri kati yao ndio atakayekuja kumuoa. Picha inaitwa Threesome, mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usisahau kusubscribe na kutana on notification bell ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Mwanaume wa kwanza aliyepewa nafasi ya kufanyiwa interview ni huyu mchizi hapa anaitwa Raymond. Huyu ni mtu wa gym sana, amejaza kifua kama mlinzi wa baa hivi. Pesa nayo, lakini pia ni modo. Mchizi anapenda sana show off, na tabia ya Sophie ni moja tu, ukimtongoza kukatai wala kukubali, lakini anakuweka karibu mpaka unajihisi kuwa ameshakukubalia tayari. Mwanaume mwingine ni huyu mchizi hapa anaitwa Dike. Mchizi anajali sana yani. Leo kamletea matunda kwa sababu amesikia yuko period. Akija hapa anapika, anamsaidia vitu vingi kinoma. Yeye yupo tayari kuacha kazi zake ili mradi tu aje amsaidie Sophie. Anafanya yote kwa sababu ya upendo na mbio. Sophie akasema anawapenda wote wawili. Huyu ni rafiki yake anaitwa Kemi. Akasema huwezi kuwa na wanaume wote wawili kwa wakati mmoja. Sophie akasema sio wapenzi wangu wala si nao wale. Kemi akamsisitiza sana afanye maamuzi, achague mwanaume mmoja ambaye anaweza kuwa naye kwa sababu hawezi kuwa nao wote wawili. Kemi akawa anaona wivu Sophie kupendwa na wanaume mahandsome, wakati yeye mara mwisho kupendwa alipendwa na mchizi ambaye alimwomba shilingi 5,000 ya vocha. Unapaswa kuchagua, sitaki kwenda jela kwa kuchukua pesa za watu mimi. Sophie akacheka kishenzi yani. Raymond amemrejesha Sophie nyumbani baada ya kutoka matembezini. Wakati wanaagana hapa akawa ameingia Dike, akapitiliza kumkumbatia Sophie unaambiwa. Mchizi akabaki anatoa macho tu na mioni yake kama pembe hapa. Kumbuka hapa kila mmoja anahisi Sophie ni mpenzi wake. Raymond ni wivu tu. Naondoka sasa eh? Una uhakika ni salama? Ndiyo, niko salama. Naona utanijulisha kama pata kuwa salama, sawa? Haya, safari njema. Raymond wakati anataka kuingia kwenye gari, Dike akakaribishwa ndani. Mchizi akaitikia kwa nguvu naambiwa, umesema unaweza kuingia ndani sasa? Ili mradi tu anataka Ray aone wivu. Ndiyo, nataka kuingia ndani, twende na kufuata. Ray huku kifaa kimejaa petroli kinataka kuripuka hapa. Mchizi alipofika ndani ikabidi aulize ni nani yule. Ni rafiki yangu. Kweli, inaonekana anataka zaidi ya urafiki yule. Sophie akasema amenitongoza yule. Ukamwambiaje? Kama nilivyokuambia wewe tu, nafikiria. He, mchizi akasema ni miezi 6 sasa imepita. Akaambia usilazimishe. Silazimishi, nataka kujua. Sophie akamwambia subiri hata atakapoamua yeye. Hii ngoma inahitaji uvumilivu sana yani. Dika anachokiogopa zaidi ni kuwa anaweza kusubiri alafu akapendwa mtu mwingine. Lakini Sophie hataki kupelekeshwa kwenye hili. Sitaki nimuone yule kijana hapa. Siwezi kumkataa. Kwa nini? Hauwezi kuwa naye alafu kawa na mimi. Chagua mmoja kati yetu. Sitembei na yeyote kati yenu. Sasa kwa nini unichagulia kuongea naye? Mchizi akasema naomba nichague mimi. Sio rahisi hivyo. Mchizi jibu hapati kabisa yani. Amemfukuzia mchumba kwa miezi 6 sasa hivi. Alafu anaona Sophie yuko karibu na mwanaume mwingine. Hili ndo linamuumiza kishenzi yani. Sophie akaja kwa Ray yuko kujielezea kuhusu Dike, lakini mwana anajua kuwa Dike anamtaka. Umejuaje? Ray akasema alivyokuwa anamwangalia tu inatosha kuelewa kuwa jamaa anamtaka. Haujakasirika? Kwa nini? Wewe ni mwanaume mzuri sana. Ni kawaida kwa mwanaume kukutaka. Mchizi akajimegea pande pale. Najua utafanya uamuzi wa busara kunichagua mimi. Mimi na wewe tuliandikiwa kuwa pamoja na itakuwa hivyo. Leo Sophie hapa mgawani kampita Dike kama hamjui yani. Hadi Dike akawa ameshangaa, nini hiki? Wakati anageuka akakutana na Ray hapa. Ray amekuja kumuuliza mlipe shingapi ili akae mbali kabisa na Sophie. Hauna pesa ya kunilipa wewe bwana mdogo. Ray akasema hajawahi kushindwa mchezo wowote. Lakini mchizi akasema wewe bado mtoto sana. Maisha ni kama mchezo wa chess. Ukicheza na mimi nacheza. Kama usiruhusu maisha ya kuchezee wewe. Mikwara mingi sana ikapigwa pale mtu wangu. Kisha Dike akawa amesepa. Sasa Sophie amepandishwa cheo kazini kwao. Rafiki yake akaja hapa na furaha kinoma, anawaza kwenda kwenye sherehe tu kwa sababu anapenda sana kusherehekea huyu Kemi. Ni vibe kama lote hapa ndani unaambiwa. Watu wakaingia klabu bana, walikuwa na kunywa kwa kushindana unaambiwa. Shangwe ni jingi mno, ni wao tu baa nzima wanapiga kelele mtu wangu, wanacheza kinoma yani. Sophie alilewa sana siku hiyo. Ikafika muda hadi akazima pale pale baa. Sasa ni nani atakuja kumsaidia Kemi? Kemi ikabidi ampigie simu Dike, amelewa kinoma yani, hata anavyoongea tu unajua huyu mtu kalewa. Halo, naomba uje kutuchukua. Tumelewa tujielewe, tuko baa. Dike, njoo. Dike akamwambia wasubiri hapo hapo atakuja kuwachukua. Basi bana, Dike akamleta Sophie hadi ndani, akamlaza vizuri kabisa ise. Mchizi kwenye kujali yuko vizuri kinoma. Kisha akamwomba Kemi aende akalale, dereva wake amemwagiza atampeleka hadi nyumbani. Yeye atabaki hapa ndani anamjali Sophie. Mchizi akakaa hapa hadi asubuhi, akamwandalia kifungua kinywa ili aweke mwili sawa. Mwana anajali hadi anakeru naambiwa. Sophie alipokionja kile chakula alikisifia kinoma. Mchizi akamwambia Sophie kuwa kila kitu anachokifanya hapa anaonekana ni mzuri tu. Kamba nyingi sana akaanza kuziangusha kwa Sophie. Bibi akataka kumwaga maji kwenye maji, simu yake ikawa imeita hapa. Zoezi likaishia pale pale. Sasa Dike alipoona aliyepiga ni Ray akamkatalia kupokea. Huo ni utoto, siwezi kukaa hapa niangalie mwanamke wangu anaongea na mwanaume mwingine, sio sawa. Kwa nini iwe ngumu?
Halafu mimi sio mwanamke wako. Hayo yametoka wapi sasa? Nakupenda. Siwezi kuvumilia unilinganishe na yule mtoto. Sawa, ondoka. Hicho ndo nachojua. Unajua kuondoka kwenye nyakati ngumu tu. Mchizi akawa amesepa hivi. Dike huku mawazo ni mengi kinoma yani. Kususa hawezi kwa sababu yule mwanamke anampenda isi. Huku Ray amekuja kuomba msamaha kwa kusafiri kwenda Abuja bila kumuaga Sophie. Sophie akusema kitu akamruhusu aingie tu ndani. Nini kilitokea? Mimi na Kemi tulitoka kwenda klabu, tukalewa sana yani. Uko sawa? Akaambiwa yupo sawa, lakini alisaidiwa na Dike. Moto ukamwaka kishenzi Ray kusikia kuwa Dike alimsaidia bibie. Mchizi akasema hawi na amani kabisa akiwa karibu na Dike kwa sababu ni mwanaume ambaye anamtaka pia. Mwisho mchizi akasema amepata tiketi za VVIP kwenda kwenye tamasha ambalo alikuwa analitaka sana Sophie. Mzee wa mitoko leo ndo siku ya tamasha. Bidada amewaka kishenzi yani. Ray ni kufikiria tu kama akikubaliwa. Penati zinapigwa, sio mchezo mtu wangu. Nani atatoka na kombe hapa sasa? Ni Ray au Dike? Sasa Sophie akiwa hapa anapata msosi, akaambiwa tayari chakula amelipiwa. Akauliza mlipiwa na nani? Alikuwa ni Dike bana. Sophie akagoma kabisa kulipiwa, akataka alipie mwenyewe. Sasa baada ya kujilipia kile chakula, zile taarifa akapelekewa Dike kuwa bibi amekataa kulipiwa chakula na amejilipia mwenyewe. Inaumaga hiyo. Kila mtu anatafuta namna ya kubeba kombe, lakini mwenye kombe hataki liende kirahisi vile. Dike akamfuata hadi nyumbani Sophie. Lakini kumbuka Dike pale mgahawani alikuwa na mwanamke mwingine. Sophie akauliza kuwa mpenzi wako anajua uko hapa? Kwa hiyo ukiniona na mwanamke mwingine unaona wivu Sophie? Sina wivu. Nini kinaendelea? Naomba uniambie kama unanitaka au hunitaki, mimi niendelee na pigo zangu. Mara mchizi akahisi kizunguzungu hapa. Dike akasema ni kizunguzungu kinampata tu, hasa akiwa na kazi nyingi sana. Sophie akataka kuongea na mchizi kuhusu hili. Dike hakuamini kabisa. Dike akasema kuna bidhaa anataka kuizindua wiki ijayo. Sophie akaomba wakae wazungumze vizuri hili. Mwana pointi zinazidi kuongezeka hapa. Mchizi akapitiwa na usingizi hapa hapa sebuleni. Sophie akamweka sawa mchizi, kisha akachukua kompyuta yake akaanza kumsaidia kazi zake. Alifanya hivyo kwa sababu alipewa maelekezo yote kuhusu bidhaa hiyo na Dike. Asubuhi kumekucha, Dike akashangaa kuona mabadiliko kwenye kazi yake. Akaambiwa alisaidiwa kazi jana usiku. Alifurahi kinoma yani. Akaona huyu ndo mke sasa. Mchizi akaandaliwa breakfast ya nguvu pale. Akatamani sana jibie chapu komba apate yeye. Ungemchagua nani hapa? Dike au Ray? Sophie akiongea na Ray anafurahi kinoma yani. Akiongea na Dike ni vile vile pia. Hii inachanganya sana ise. Kila mmoja anahisi anamiliki Sophie, lakini Sophie yeye bado anachagua nani ambaye atakuwa mwanaume sahihi kwake. Kemi akasema kama unachanganyikiwa kuchagua, wape mtihani wa maswali. Waulize maswali, atakayeshindwa huyo achana naye. Atakayepatia maswali tu huyo ndo mwanamume wa kuwa naye. Sophie akasema kwa nini siwe nao wote wawili? Kwa nini mwanamke anatakiwa kuchagua mwanamume mmoja wakati mwanaume anamiliki wanawake wengi? Hata mimi nataka kuolewa na wanaume 10. Utani ukawa mwingi pale. Sophie akaanza kuwapa kipimo wanaume wote wawili. Akamuuliza Raymond kuhusu watoto. Mchizi akasema anapenda kufyatua sana yani. Dike naye akasema anapenda sana watoto. Vipi kama mke wako hataweza kuzaa? Ray akasema wataadapt mtoto. Dike akasema sio tatizo hilo. Unaelewa nini kuhusu lugha ya upendo? Kumjua zaidi mwenzi wako. Ray akasema hajui, anachojua ni kumfanya mpenzi wake awe na furaha tu. Sasa upande wa Dike huku akamwaga Sophie kuwa anasafiri, kwa hiyo siku ya birthday yake hatakuwepo kabisa, lakini akamwahidi kuwa akirudi tu atamfanyia birthday nyingine. Leo Kemi amekuja kubeshesha ofisini kwa Sophie, anataka kujua matokeo ya interview. Akaambiwa haijafanya kazi. Kivipi? Wamejibu maswali yote vizuri. Sophie akasema hajui cha kufanya tena. Kemi akasema hakujua kama wote ni majinias. Kemi akasema ana njia moja ya mwisho iliyobaki, hiyo lazima mmoja nase hapa. Akasema waombe pesa. Kwa nini? Mwanaume ukimwomba pesa, mbabaishaji anapiga kona kona nyingi, lakini ambaye sio mbabaishaji anaenda straight anakupa pesa. Sophie akasema wale pesa ipo, wanaweza kunipa pesa yoyote ambayo unaitaka. Mbinu zikawa zimeisha tena. Leo ni siku ya kuzaliwa ya Sophie. Kemi amepamba sana hapa ndani, amemwandalia surprise shosti yake, akaanza kumwimbia hadi akakabu na mbio. BFF akamsimamia kukata keki huku makofi anapiga muda wote yani. Champagne ikafunguliwa pale, watu wakaenjoy na rafiki wao. Naamini kila mtu anaye yule rafiki ambaye anapenda party kama Kemi. Lakini Sophie akagoma kutoka leo. Muda kiasi ukapita, Ray akamletea zawadi za birthday Sophie. Kemi akawaga na sepa ili awape uhuru wa mikito hapa. Lakini hizo mambo Sophie hana kabisa. Walikunywa sana, mwisho akajikuta amejaza maji kwenye maji. Hii nayo inakuwaga ya moto hii. Mchizi kishujaa kabisa kaileta kitandani mali. Aliikamua kinoma yani. Basi siku hiyo mikito kama mingi mno. Asubuhi Sophie anakurupuka tayari shaliwa kitambo. Ikabidi amwamshe mchizi kwa hasira asepe hapo. Sophie akasema ulipaswa kusubiri hadi niwe tayari. Mimi sio aina ya wanawake ambao unaweza kuwapiga mikito muda wote ule. Mbona tunapendana tu? Haikutakiwa kutokea. Sijui nini kilitokea ise. Ray akasema hujakutana na mimi ba. Mimi sio mtu wa mpito. Mimi ni Ray. Haijalishi, haukutakiwa kufanya hivyo. Ingetokea tu leo, kesho, muda wote ule. Hauwezi kuwa na uhakika na hilo. Nilihitaji muda. Mchizi akasema miezi 7 imepita sasa. Inatosha kabisa hiyo. Au ni Dika ambaye anakuchanganya sio? Basi ni mabishano tu mndani. Bibi anadai hakupaswa mchizi aichape hadi ichanganyikiwe. Alikuwa amelewa. Mchizi akataka waanze safari rasmi, lakini Sophie hakujibu lolote yani. Dika amekuja kwa bashasha kinoma yani. Washikaji wako chumbani tu. Huku Dika anapiga ngoma za birthday. Sophie akamtaka Ray huku avae asepe. Dika akakuta mali shaliwa na kijana.
Na kitambo tu mchizi amerudi hapa ndani baada ya kikao kuahirishwa, akawa ameiwahi birthday ya Sophie, lakini akagundua Sophie hayupo sawa, ikabidi apotezee tu. Ray kwa sifa kashuka yuko kwenye boxer tu, hao masela wanakomoana tu. Mimi na mwanamke wangu tulikuwa katikati ya tendo, umetukatisha. Dike nguvu zikamuisha kabisa, ua likawa zito mkononi, haamini kabisa macho yake. Ray akasema mwambie mimi ni mpenzi wako. Dike macho nje yani. Kwa nini? Sophie ajue aseme nini tena ise. Hakuna kitu aliweza kushika tena Mr. Midevu. Ni huzuni unaambiwa. Mchizi kabidi asepe tu. Sophie akamgeukia kwa hasira Ray. Umefanya nini sasa? Nimekosea? Haikuwa sehemu yako hii. Ungekaa chumbani. Ili iweje? Nijifiche? Sisi ni watu wazima na tumepinduka pamoja. Ulitaka nijifiche kwa sababu ya mwanamume mwingine? Sophie akamfukuza nyumbani kwake hapo. Huku Dike mawazo ni mengi mno. Mwanamke aliyempenda ameambiwa ameliwa tayari. Moyo, maini, kila kitu hakifanyi kazi tena. Kila akimkumbuka Sophie, lile tukio linamuumiza kishenzi yani. Sophie akawa anajilaumu sana kupaswa kulewa kwa sababu pombe ndio imefanya kitokee kile kilichotokea. Akasema Ray ni mwanaume mzuri sana nampenda, lakini hata Dike anampenda pia. Alimuonea huruma sana mchizi baada ya kuona machozi anamdondoka Dike. Da, inaumiza kishenzi. Dike hata kazi hazipandi tena, ofisini haendi kama ambavyo alikuwa anaenda zamani. Akawa anaomba atumiwe mrejesho wa vikao tu nyumbani na ripoti za kila siku au anatumiwa tu nyumbani hapa hapa. Sophie amekuja kumwomba msamaha Dike kwa kila ambacho kilitokea siku ile. Anajuta kwa kila ambacho alikifanya, anajua amemuumiza sana mchizi kwa sababu anampenda sana. Dike hakutaka kabisa kuendelea kusikiliza ngonjera za Sophie, akawa amemfukuza kwake. Ikabidi Sophie asepe tu. Anafikiri labda mwana atabadili msimamo, lakini mchizi kaamua asepe. Mapenzi yanaumiza sana unaambiwa. Huku Ray kanuniwa kinoma, ikabidi ampigie simu mama yake, akawa anamsifia tu Sophie, lakini Sophie akaona kama anapigiwa kelele tu hapa. Mchizi anatamani sana mama yake akutane na Sophie, lakini Sophie mwenyewe sasa katuna kama putu naambiwa. Mama akasema anataka kuonana naye Ijumaa. Sophie hakujibu kitu. Vipi Ijumaa? Mchizi akajijibu mwenyewe tu, mama amesema Ijumaa. Sijase ana furaha sana, anarukaruka hapa, anatamani sana kukutana na wewe hiyo siku. Mchizi akawa anajichekesha tu hapa, mamangu anakupenda sana na utampenda pia ukikutana naye. Akataka kumbusu pale na nini, shingo ya Sophie nakubali sasa. Bibi hataki tena mazoea na mwana kabisa. Mchizi ameambiwa kalale chumba cha wageni, yeye anataka kulala na Sophie tu hapa nyumbani. Sophie akasema sio kwa sababu umefanya mikito na mimi ndio umekuwa mpenzi wangu. Sikiliza, nimekutambulisha kwa marafiki zangu na hivi karibuni na kukutanisha familia yangu. Sophie akasema unanipangia cha kufanya nani wa kuongea naye na hatujaoana, kwa hiyo nakuendesha. Umemdanganya mama yako kuwa nataka kuonana naye Ijumaa wakati mimi sijasema. Kwani shida ni nini Sophie? Unaweza kuonana naye muda wote ule, shida iko wapi? Unavyojiamini sasa. Ikabidi mchizi aombe kistaarabu hapa. Bibi hakujibu kitu, kisha akasepa, kisha akamtaka mchizi aondoke chumbani kwake. Da, inaumiza kishenzi hii. Kemi akasema kwa sababu Dika ameondoka basi hauna haja ya kuchagua tena, baki na Raymond tu. Sophie akasema na uamuzi wake pia. Kemi akamshauri sana Sophie aende akaonane na ndugu zake Ray, walau hili linaweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Lakini Sophie bado anamwaza Dike muda wote. Sasa leo ndio ile siku ya kuonana na mama yake Ray. Mtoto amewaka kishenzi yani, lakini sura yake ameweka kama kuruta hapa. Mara Dike akampigia simu Sophie. Kwa nini huyu mpuuzi anakupigia simu bado? Hey, hupasi kumuita hivyo. Kwa nini unamtetea sana? Simtetei, lakini hastahili hivyo. Ni rafiki yangu yule. Sasa kwa nini unaongea naye wakati nikukataza usiongee naye tena? Kwani wewe ni nani wa kunichagulia kuongea naye? Mchiza kamaindi kishenzi yani. Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini? Kabla hajajibiwa hapa, akapokea simu ya mama yake. Akamwambia ndo anatoka hapa nyumbani. Mama akasema anawasubiri sana. Ray alikuwa amemind kinoma yani, hakutaka hata kumfungulia mlango bibie. Akamwacha ajifungulie mwenyewe tu. Huyu baba anapenda kujipunguzia maxi. Ray akaja kumpiga mkwara mzito Dike. Akamtaka kae mbali kabisa na mwanamke wake. Dike akasema anampenda sana Sophie na akamwahidi lazima atamwangusha tu. Ray akasema hata kama ungekuwa mwanamume peke yako hapa duniani asingekuchagua wewe mbele yangu. Una uhakika? Ray akampa onyo la mwisho mchizi kisha akawa amesepa. Dike akasema lazima ashinde hii vita. Sophie akaja kumpa story Kemi juu ya kile ambacho alikiona ukweni. Kemi akawa anashangilia tu. Kwa hiyo ndoa ipo eh? Sijui kama umeipenda familia yake, kwa nini haujui sasa? Hajanichumbia bado. Akikuchumbia utakubali eh? Mara Sophie akaokota simu ya dada yake hapa, akapewa taarifa ambazo sio nzuri kabisa ise. Hata sisi hatujui ni taarifa gani hizi, lakini alipiga kunga kishenzi yani. Kemi ikabidi ampigie simu Raymond, lakini muda wote alikuwa hapokei simu. Muda wote Sophie analia tu. Kemi ajue amsaidie vipi rafiki yake. Ndio tunajua sasa kumbe alipokea taarifa za kifo cha mama yake. Ilikuwa huzuni sana hapa ndani. Sophie akawa anajihisi ana hatia kwa sababu mama yake kabla ya kufariki alikuwa anataka aolewe na waone wajukuu zake, lakini amefariki hajawaona ise. Ni huzuni tu hapa ndani. Sophie chakula kipandi kabisa, hali yake inazidi kuwa mbaya. Leo Dika amekuja kumtembelea baada ya kusikia amefiwa na mama Yake. Sophie akasema mama yake alienda kutibiwa ndo akafariki huko. Dika akasema chochote atakachokitaka yeye atamtimizia. Sophie akamwomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea siku ile, lakini Dika ashamsamehe kitambo kwa sababu anampenda sana. Kemi akasema ajala na hataki kula. Dika akambembeleza sana pale Sophie, mwisho akawa amekubali kula. Muda huo bwana Ray hayupo kabisa, hata simu yake amepigiwa sana hajapokea. Dika alikaa hapa ndani hadi Sophie akapitiwa na usingizi. Dika yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya Sophie. Sophie aliposhtuka akajikuta yupo kitandani na Dika yuko pembeni yake. Akampa hadithi ya mama yake kuwa aliwalea peke yake tangu wakiwa watoto baada ya mume wake kufariki. Dika aliusifia sana ujasiri wa mama yake Sophie. Sophie siku zote anajivunia sana Dike na Dike anajivunia sana Sophie. Kila mmoja na mchango wake kwa mwenzake. Sophie akashindwa kabisa kujizuia, akamfuata Dike na kumpa busu la moto. Mchizi akasema anampenda sana na hatamani kabisa amuone na mwanamume mwingine. Akasema hajaupenda mwili wake bali amempenda yeye. Mwisho akampisha kiti akae, yeye akawa amesepa sebleni. Mwana hataki kabisa kuishia mikito tu, bali anataka mke wa maisha. Akawa anapika kwa ajili ya Sophie. Kifupi yule mvulana hawezi kabisa kucheza ngoma ya mbaba. Hapa ndipo wazee wanapotushindiaga vita sisi vijana. Baada ya siku kadhaa kupita, mchizi hataki tena kushikwa na Sophie. Nilifikiri umenisamehe, ndiyo, lakini sipendi niwe chaguo la pili. Ilitokea baada ya kulewa kwenye birthday. Nililewa sana siku ile, ni pombe. Unailaumu sana pombe kila mara. Mchizi akasema alimwomba sana yani, na akafanya vitu ambavyo hajawahi kuvifanya kwa mwanamke mwingine. Sophie akaomba msamaha tu pale. Dika akasema anahitaji mwanamke ambaye atamchagua yeye kwanza. Tutaendelea kuwa marafiki tu, na leo utakuwa usiku wangu wa mwisho kuwa hapa. Nitakujali kwa kila kitu ambacho nakitaka. Kesho asubuhi mimi nitasepa. Hili likamchapa kisawasa wa Sophie. Ray leo amerudi anaomba msamaha tu. Anasema alikuwa nje ya mji ndio maana hata simu hakuwa anapokea, na mwisho akawa ameizima kwa sababu ya ubize wa kazi. Mchizi akasema atampeleka vacation wakaenjoy, lakini Sophie hakutaka kabisa kuguswa na mchizi. Ulikuwa wapi wiki nzima? Kabla hajajibu akaulizwa, Bella ni nani? He, majibu hakuna hapa. Unanifanya mjinga eh? Ray alimdanganya alikuwa bize na kazi, kumbe alikuwa bize na mpenzi wake mwenye mimba, na yote anayajua vizuri sana Sophie. Ray akasema yule sio mpenzi wake, ilikuwa ni ajali tu akapata mimba. Kwa hiyo kwa sasa wanachokifanya ni kulea mimba tu. Ray akasema alikuwa anasubiri muda mzuri amwambie, lakini Sophie hakutaka kabisa kuelewa kitu. Ray akasema yeye ndio mwanamke ambaye anampenda sana. Ungempigia simu mwanamke ambaye unasema unampenda baada ya kusikia amefiwa na mama yake. Ray hana cha kujitetea tena. Sophie akamwambia penzi limeshaisha, anataka mwanaume atakayemwamini, mwanaume ambaye hayuko bize akimpigia na mpata. Akasema we sio aina hiyo mwanaume. Mchizi kamchapa hii. Mchizi akaambiwa akapambana na mwanamke wake na mtoto wake, jeuri yote mfukoni. Dike akaambiwa Sophie hayupo vizuri kwa sasa. Kemi akaomba kama vipi Dike amsamehe tu rafiki yake, lakini Dike hataki kuwa chaguo la pili. Kemi alimbembeleza sana mchizi ampigie Sophie. Dike mawazo ni mengi aisee, anatamani kumsamehe afungue kurasa mpya, lakini falsafa yake na mhukumu aisee. Leo Kemi kaja mkuku mkuku kumwamsha Sophie huku, anamwamsha kwa nguvu na mbio. Sophie akawa anahisi pengine kuna moto. Hapana, kuna kitu nataka wakakione, kama sio moto mimi nalala. Kemi akamwamsha akamlemba na nini, kisha akampeleka sebleni. Sophie akakutana na Dike hapa, hakutarajia kabisa kama atamkuta. Dike akaongea kwa uchungu sana, hawezi kabisa kuacha kumfikiria Sophie. Akampa sifa nyingi mno hapa, watu wakapigana mate hapa na nini. Kemi anafurahia tu mchongo. Kumbuka yeye muda wote anawaza pati tu. Picha za wapendanao zikamfikia mvulana huku, ilimuuma sana hii, akawa anawaza kuwaua tu. Huku Sophie amekubali kuolewa na Dike, ni mabusu tu mtu wangu. Hatujui kama Ray kweli alifanikisha dhumuni la kuwaua au vipi. Mengine tutajazaga tu wenyewe mtu wangu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Threesome. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Rio, na hii ni Zero TV. Usisahau kusubscribe na kutana on notification bell ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Tuandikie hapo mtu wangu, umeionaje hii kazi? Tukutane video inayofuata. Bye bye.